Umekuja kuwawakilisha wachezaji wa Simba Sports Club kwenye mkutano huu na sasa ni wakati wako kuwaeleza wanahabari ambao watafikisha ujumbe wako kwa washabiki wa Simba na washabiki wa ligi kuu ya NBC vile ambavyo wachezaji mmejiandaa kwenda kuivaa Tanzania Prisons hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza kabisa nimtangulize Mwenyezi Mungu, napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wote wachezaji tuko vizuri, kiafya tuko vizuri kabisa kama mwalimu alivyosema, kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa, lakini kwa ujumla sisi kama wachezaji tuko vizuri sana, tumeshajiandaa vizuri sana katika mchezo wetu wa kesho, na ukiangalia tumeweza kupata matokeo mabovu katika mechi zetu ambazo zimeweza kupita. Kiukweli tumejiandaa vizuri sana katika mchezo wetu wa kesho. Mpaka sasa hivi ni kudra za Mwenyezi Mungu tuweze kuamka salama, tuweze kupambana katika mchezo wa kesho. Kwanza kabisa sisi kama wachezaji, kila mpinzani ambaye anakuja mbele yetu lazima tumuheshimu kwa sababu tayari ameshapangiwa na sisi. Lakini sisi kama wachezaji kwanza sisi tunajipa morali kwamba sisi ni wachezaji wa timu kubwa na ni wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kila timu ambayo tunakutana nao mbele yetu sisi, kwa hiyo tunahakikisha kwanza sisi tunajiweka mbele zaidi. Kwa hiyo timu kama ambayo tunaenda kukutana nayo tayari tumeshacheza nayo, alafu ilipata matokeo mbele yetu. Kwa hiyo tumejizatiti vizuri kuweza kupata matokeo ili asiweze kujirudia tena kama ulivyosema jinsi walivyopata matokeo katika mechi zilizopita. Kabisa mimi naamini kabisa shabiki wa kweli hawezi kukata tamaa kwa ajili ya matokeo ambayo tumeweza kuyapata labda katika siku ambazo zimepita. Mimi naamini mashabiki wa Simba ni mashabiki tofauti kabisa na timu nyingine, ni mashabiki ambao wana uvumilivu kwa sababu hata tulipopata matokeo tu baadhi ya mechi ambazo zimepita bado wanaendelea kutupigia simu, bado wanaendelea kuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo bado wanaendelea kutupa morali kabisa kwamba sisi wenyewe pia tunaona kabisa kwamba hawa ni mashabiki ambao bado wako pamoja na sisi, hawakati tamaa. Na hata ukiangalia katika viwanja, katika mechi zetu ambazo tunacheza, bado wanazidi kujaa, wanazidi kuja kuendelea kutupa moyo. Kwa hiyo mimi nawaahidi kabisa jinsi wanavyotusupport, basi na sisi hatuko tayari wao tuwapoteze imani yao. Kwa hiyo sisi tutapambana kadri tuwezavyo ili tuweze kupata ushindi na hatimaye hata kuyasahau matokeo ambayo tumeyapoteza nyuma. Mimi kama mchezaji, kwanza jukumu langu mimi ni kupambana, haijalishi ni mechi gani ambayo mimi nitapewa. Jukumu langu mimi ni kupambana mazoezini, kumuonyesha mwalimu kile ambacho ninacho. Akinipa baadhi ya mechi, akinipa mechi yoyote, hata kama iwe friendly match. Kwa hiyo kinachotakiwa mimi, jukumu langu mimi ni kupambana, kuonyesha kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwake yeye, anipange katika mechi ya Mapinduzi, anipange katika friendly match au anipange katika mechi yoyote, maamuzi ni ya kwake mwalimu. Mimi jukumu langu ni kulitimiza mazoezini na kila mechi ambayo atakayonipa.